Okay, ndugu zangu, Mary leo haendi chuo, anaumwa. Mnaweza mkaenda sasa, si ndio?
Lakini kumbuka wanaume wapo tu. Elimu ni ya kwako. Keep it in your mind, okay?
Jisikia vibaya sana. Nimejisikia vibaya mno. Na sikufikiria kama wewe ndugu yangu unaweza ukawa ni mtu wa namna hiyo. Lakini na wewe sasa hivi unaelekea nyumbani?
Yeah, mimi sasa hivi naelekea nyumbani.
Ingekuwa vyema kama tungeenda wote ili nikamuone, kwa sababu nimempigia sana simu hajapokea. Na mimi sikujua kabisa kama anaumwa.
Ah, baby.
Alafu papa, unajua kodi inakaribia kuisha. Kwa hiyo mimi nataka tulipie mapema.
Hamna tabu, leo nitakutumia.
Kweli papa?
Leo nitakutumia.
Oh, samahani jamani kwa kuharibia starehe yenu. Hey, babe. Sorry, nimekuacha kwa muda mrefu. Kuna vitu nilikuwa naviandaa pale jikoni.
Ah, okay.
Nimefanya nini mimi jamani?
Na mimi niko najiandaa kutoka. Basi tutoke. Okay? Sasa wewe unajua fika kama mimi natembea na Mary shoga yako. Unakuja pale unanihengi, unanikumbatia, unanipiga uso. Umekusudia kitu gani sasa? Halafu katika mazungumzo unaniambia pale sijasikia vizuri. Hebu niambie, umekusudia kitu gani cha kuniambia mimi?
Unajua nini? Yule kijana ulimuona pale sebuleni ni kaka yake Mary. Yeah, ni kaka yake na hapo alikuwa ametoka nyumbani kwao. Sasa ingekuwa shida kidogo kwa Mary kama angejua kwamba wewe unatoka na Mary na tukiangalia umri wako ni sana baba yake au babu yake kabisa.
Kaamua kufanya?
Yeah, ndio maana nikaamua kufanya vile ili kumsaidia rafiki yangu pia. Yeah.
Wewe una akili sana. Give me five. Sasa na surprise yako.
Wow, kweli?
Sijui leo au kesho, lakini na surprise yako.
Sawa?
Wow, nitafurahi.
Okay, tutaonana.
Haya.
Bye.
Mm, mm, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake.
Mpenzi, hivi unajua Mary na mwanaume mwingine? Tena mwanaume huyo ni mtu mzima umri wa babake. Hivi hiyo iko sawa kweli?
Unajua nimeshasikia pia kwamba Mary ana mwanaume mwingine ambaye ana umri sawa na baba yake. Na hiki kinachosema naweza nikakiamini kwa sababu kimeshazungumzwa sana. Kwa sababu Waswahili wanasema lisemalo lipo kama halipo linakuja. Binafsi naamini kweli inawezekana Mary ana mwanaume huyo ambaye watu wanamsema.
Tena huyo ndo anayemtoa out, anayempeleka shopping. Na huyo ndo anayemfanya asahau mpaka umuhimu wa chuo. Yaani sijui anataka aishi maisha gani. Mimi hata sielewi kusema ukweli.
Utaelewa nini? Na unamfahamu Jule anavyompenda Mary. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza kumzungumzia Mary vibaya, Jule akakuelewa, hata kama litakuwa na ukweli kiasi gani. Mimi nadhani jambo la msingi ni kumwacha Jule mwenyewe apambane na mapenzi yake, labda aweze kutambua ukweli kwa kulifuatilia mwenyewe.
Hapana. Ukisema kama Jule ndo anatakiwa apambane, ajue ukweli kuhusu Mary, hiyo haitowezekana. Kama unavyojua mapenzi ni upofu. Haitowezekana yule kujua. Wewe ni rafiki yake, ndio maana nimekufuata hapa nikuelekeze ili umfahamishe yule.
Nafahamu unachokisema kiko sahihi. Yule ni rafiki yangu sana, lakini huwezi kujua aliyoko nyuma ya pazia. Nimeshagombana naye sana kuhusu Mary. Sio kama unanielewa. Na hata hivi ninavyokuambia, mimi naye hatuko sawa kwa sababu ya Mary. Alikuja raha zake, alileta taarifa zake, na baada ya kulisikia Jule alikasirika sana. Kwa hiyo binafsi nimechagua njia ambayo itatufanya mimi na yeye tuwe sawa na apambanie mapenzi yake mwenyewe.
Umefikia huko kweli? Sawa, lakini mimi sijafikia hilo swala la kuwa na Mary yeye. Yaani mimi sijalizika kabisa, kusema ukweli mimi binafsi.
Najua hakuna anayeridhika juu ya Jule kuwa na Mary. Hata mimi binafsi siliafiki. Lakini nitafanya nini? Kitu ambacho natakiwa kujua, hata sisi watu wa karibu na Jule hatuko radhi kuona Jule anaendelea kuwa na Mary kwa mambo ambayo yanaendelea. Lakini tutafanya nini ile hali tunajua kabisa Jule anampenda sana Mary. Na hasa linapokuja swala la Mary, Jule hayuko tayari kumsikiliza mtu yoyote. Unajua mapenzi ni upofu, na Jule kwa sasa ni kipofu kwenye mapenzi yake. Mimi ninachofikiria ni bora nimwache Jule aendelee kupambania mapenzi yake mwenyewe. Hii itaepusha migogoro kati yangu mimi na yeye.
Hapana. Wewe Jule ni rafiki yako, tena unaishi naye. Na wewe ndio mtu pekee wa kumshauri. Yaani mimi naona usichoke kumshauri na kumwambia, atakuelewa tu.
Okay. Basi sawa, haina shida. Kwa sababu umeniambia hivyo, nitaendelea kupambana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Au sio?
Ndio.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa.
Judy, ni kipi kinaendelea hapa? Mbona kama sielewi? Naona mapicha picha tu hapa. Hii ni nini?
Unataka kujua ukweli?
Ndio.
Unajua Mary,
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Mary kafanyaje?
Hamna kitu chochote.
Judy, hamna vipi wakati ulikuwa umeshaanza kuniambia? Niambie, Mary amefanya kitu gani?
Juli, kama ulivyoamaki na ulivyoona wewe, ndio hivyo ndivyoona mimi. Na kwani tayari si tushaona kwamba huyu sponsor ni mwanaume wake Nice?
Judy, kuna kitu unanificha naona. Yaani mimi nakuja hapa, inatokea hii situation hapa hata sielewi. Na wewe kuna kitu unataka kuniambia na unakikatisha. Kweli?
Hapana Juli, mimi sikufichi chochote. Hamna chochote kinachoendelea hapa.
Okay, sawa. Uwe na siku njema.
Mm. Mm. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Kuna kitu hakipo sawa. Inabidi nifanye uchunguzi.
Mm. Mm. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba.
Thomas,
Niambie ndugu yangu.
kuna vitu vinanichanganya sana kaka. Yaani kuna vitu vimeanza kuwa vinanipa mashaka.
Vitu gani hivyo?
Kuna situations zimetokea kwa kina Mary zimenifanya nianze kumtilia mashaka Mary. Jana Mary hakufika chuo. Lakini kwa bahati nzuri nilionana na Judy. Ilibidi nimuulize. Akaniambia kuwa Mary amebaki nyumbani anaumwa. Nikamuomba tuongozane naye ili ende nikamuone nimjulie hali. Lakini nilipofika nyumbani kwao kuna kitu kilinifanya niwe na mashaka sana.
Kitu gani hicho kaka?
Nimeingia mule ndani nikaona kuna mzee ametoka chumbani kwa kina Mary. Ni mzee mtu mzima kabisa. Ili swala linanichanganya sana.
Sijakuelewa bado. Huyo mzee ni nani na kwa nini atokee chumbani kwao?
Sikuulizia sana kuhusu mzee. Lakini kitu kilichotokea, nilimwona tu Nice kamkumbatia, akamkisi, akatoka naye nje. Lakini kitu kinachonishtua, kwa nini atoke chumbani? Ni nani yao? Kwa nini atoke chumbani yule mzee? Kwa umri wa yule mzee, hata kama ni ndugu yake, sidhani kama anaweza kuingia kwenye chumba cha wanawake. Hii inanichanganya sana kaka.
Nahisi kuna kitu hapo kaka, na kuna jambo linafichwa. Kwa ushauri wangu ni vyema kalifanyia uchunguzi ili uweze kubaini ukweli.
Kuna moyo unaniambia Mary hawezi kufanya ujinga. Hawezi, namwamini. Lakini kuna upande unanisukuma mimi kufukua na mashaka juu yake. Yaani kuna namna tunajisikia tu. Sijui nini kinaendelea ndugu yangu.
Juli, mimi naweza nikakushauri jambo moja tu.
Ni vyema ulifuatilie swala kwa ukaribu zaidi. Usije kumhukumu bila kuwa na kosa lolote.
Namwamini sana Mary wangu. Lakini naona kwa sasa hivi haitakiwi kabisa niziendekeze hisia.
Okay.
Nitamchunguza tu.
Okay. Acha tuone nini kitatokea.
Mm. Mm. Oh.
Nice shoga yangu. Asante sana. Yaani umenifaa. Tena hujanifaa kidogo, umenifaa sana. Yaani nilikuwa naenda kuumbuka vibaya sana. Yaani nimekaa ndani natetemeka, majasho yananitoka, sielewi nafanya nini. Nasema Mungu wangu. Huyu mzee akimpiga risasi Juli, naweka wapi uso wangu mimi? Sinaumbuka mimi jamani. He, Mungu wangu. Unajua sisi mabinti sisi, haya mambo tunayoyafanya haya yatakuja kutukosti vibaya. He. Maana tunaendekeza pesa jamani. Hizi pesa zitakuja kutokea puani. Pesa hizi zitakuja kututokea puani. Yaani tutaumbuka mchana kweupe. Ha! Hapana jamani. Oya. Kuna situation mtu ukiipitia unakuwa yani katika hali ambayo haielezeki. Dada, nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka yani kama nimepata shock. Oya. He. Ah, leo mimi nilikuwa naenda kuumbuka jamani. Sasa nilichoshangaa mimi, kwanza yule mzee sikumtegemea kama ataamini kiasi kile. Yaani kaamini haraka yani. Ila mama, ninachomshukuru Mungu, yule sponsor amekuelewa haraka. Hivi ulitumia uongo wa aina gani kumshawishi yule mzee? Maana katika hali kama hiyo sio kitu cha kawaida kumwamini mtu haraka haraka. Sio kitu cha kawaida mama. Nilivyosikia yule mzee kaondoka, nikasema asante Mungu, mimi nimeokoka, nimenusurika katika hili janga. We, he. Ah, nilikopo nawaza. Leo naumbuka nakosa mwana na maji ya moto. Mzee ananiacha, yule ananiacha. Hapa mjini naishije? Sina pesa, sina mapenzi. Si nitakufa kihoro mimi. Dada usicheke.
Yaani, to be honest, hata mimi sijui kabisa, yaani ule ujasiri niliotoa hapo. Unajua yani ilikuja automatic nikasema, rafiki yangu ameisha. Tulivyokuwa tunatoka chuo na Juli, afu kufika ndani na kukuta huko na yule mzee, nikasema toba. Hii yani hapa leo sasa kimeumana. Yaani ukisikia kimeumana, ndio hii hapa kimeumana. Nikasema hapa inabidi nijiongeze mtoto wake nicheze kama Pele. Nikasema nikajiongeza pale shoga yangu. Nikasema ngoja nifuate huyu mzee. Nikamkumbatia, nilikuwa natetemeka. Sasa mtoto wa kike nataka kuwa strong. Nikamkumbatia pale, kwenye kumkumbatia pale nikamwambia, wewe hapa ni kakake. Nikamwambia kakake.
Wewe jambazi.
Jamani, si jambazi kidogo. Nilikuwa natetemeka. Nikamwambia wewe hapa ni kakake. Kwa hiyo yani akija kugundua kwamba wewe ulikuwa hapa ndani utakuja kwa balaa, si unajua? Akasema, yani si unajua na yeye mzee? Mzee naye akaelewa kodi, akaingia. Mzee akaja kwenye mfumo, akasema, mzee akaelewa kodi. Sasa, akasema, ina mradi nini? Fika kwa Mungu kama sija tukakosa pesa lenyewe. Basi ndio ikawa imekuwa vile, nikamtoa pale yule mzee pale nje, ndo tukafika tukaongea vizuri, nikamwelekeza kwamba yule ni kaka yake. Mzee akawa ameelewa bwana. Alivyoelewa nikajua tu sisi ni vijana huku ndani tutamaliza. As long as yule mzee ameelewa kodi. Yule ni mtu mzima na yeye, afu ni kijana kama sisi, damu inachemka. Si unajua tutaweza kumconvince vyovyote vile atakubali. By the way, wewe ni rafiki yangu. Kwenye situation yote siwezi kukuacha, unajua. Nitasimama na wewe kwenye jambo lolote lile. Niko tayari kukutetea kama rafiki yangu kwa sababu ninakupenda. Okay. So,
Yani Nice, huwezi kuamini. Nafurahi kuwa na rafiki kama wewe, anayenifaa kwenye shida. Unajua yani hiki kitu ulichokifanya kwangu ni kikubwa sana. Unajua nilikuwa naona kabisa naenda kupoteza kila kitu. Kila kitu kinaenda kupotea. Lakini yani ghafla bin vu ukawa kama masihi vile ukaja ukaniokoa.
You are my friend, babe girl. Anything for you.
Ila yote na yote dada, wewe ni jambazi kuu. Mimi jambazi lakini wewe
Jambazi kuu. Kubwa la maadui.
Hapana jamani.
Mm. Mm. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia.
Sio sawa, nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,